Kwa majina naitwa Rogers Manana, mimi ni daktari wa mashauri ya mambo ya sheria, ni wakili kitaaluma, na leo tumebubujika hapa kwa kiwanja hiki cha shule ya uuguzi ya Sichei kwa mwaliko wa wakili mwenzetu Eric Nakhurenya ambaye yuko hapa chini ya vuguvugu la Redifining Community Development, ambayo nimeambiwa hii ni kongamano ya 11 tangu waanze, na wamekuwa wakihamasisha haswa vijana ambao wanachipuka ambao wako katika shule, wakihamasishwa kuhusu maadili mema na jinsi wanavyoweza kujimudu katika maisha yao na kuweza kuwa pia viongozi wa kutegemewa katika jamii na Marekani, ambayo tumeweza kuwahamasisha wenzetu na tumewaambia kwamba wajiweze kujiamini katika maisha na wasife moyo hata kama mambo ni magumu kwa leo, kwa sababu mateso ni ya muda tu. Nataka kuona accreditation, carbon trading na forest, mambo ya carbon emissions kwa kupanda miti na kuweza pia kujimudu katika masomo yao. Na licha ya hayo ni kuungana, na tunahimiza vijana wengi ambao wako nje ya hata kama ni nchi ama Nairobi ama wapi, na wanatoka hizi sehemu za Bungoma County, wao wanarudi nyumbani wakati wa Christmas kama huu na sherehe kama hizi, ni kufikiana na kuafikiana na kusaidiana mawazo na wasiwe wanapotea, kwa sababu ukielekeza mwenzako mara moja apate kufanikiwa katika maisha yake, na yeye pia aweze kushika wengine mikono, ili katika tukienda mbele tuende kama jamii.
Naitwa Eric Nakhurenya. Kwa kweli mimi ni wakili. Ningependa niseme ya kwamba haswa wale ambao wameweza kuhudhuria leo na hata zile kongamano zingine ambazo zimesha kufanyika pale awali, si vijana pekee. Hata hapa ambao tumesimama kuna mzee Godfrey, kuna rafiki yetu ambaye ni mzee Muthama. Unajua ukienda umri ya vijana wengi wao, labda wengi wao ambao wameweza kukongamana hapa ni vijana. Unajua kwamba vijana ni wale ambao wako leo na pia watakuwepo pale mbeleni kesho. So nafikiri ni vema, unajua pia vijana wako na changamoto si haba, na sisi kama wale ambao jamii imetukuza tunakuja huku nyumbani tueleze vijana ya kwamba ni vema pia wakati watafika level, kiwango fulani wasije wakasahau mahala ambapo wametoka. Asante. Imeundwa kwa msingi, RCD imeundwa kwa msingi wa kukuza vipaji, kuelimisha wananchi, wakiwemo vijana, wakiwemo akina mama, wakiwemo wazee, wakiwemo wale ambao wako na changamoto mbalimbali na hata wale ambao hawana changamoto. Maanake ni fursa, ni ile inaitwa platform ya kusaidia jamii, yani giving back to the community. Unakumbuka kwamba hii ni December, kumekuwa na Christmas, lakini kando na kukaa kwako, labda ukae na familia na ukule ile kidogo ambayo inapatikana, ni vema tupate fursa ya kueleza, ya kusemezana na watu wetu, na nafikiria hilo ndio jambo kubwa ambalo lilifanya sisi tukaanzisha mambo na Redifining Community Development. Hii ni mkutano, kongamano ya 11 ambayo imekuwa ikifanyika hapa Kabuchai na pia kwinginepo. Sisi tunanuia ya kwamba pale mbeleni tungependa tuhakikishe kwamba RCD inakuwa kama information center. Hawa vijana tunapotangamana na hao hivyo akina mama, tuna share zile ideas na upungufu haswa kama walemavu. Ni watu ambao pia wanajumuishwa. Kila ambacho huenda watu wasijue, leo hii katika hii constituency watu wengi walikuwa wameelekea kwa mambo ya bursaries, na huenda mmoja wawili wangekuwa na sisi hapa, lakini tunajua kwamba sisi, na mimi nikiwa wakili najua ya kwamba lazima tuhusishe watu wote. Asante.